Yes bana, kupitia mitandao ya kijamii ni moto unaendelea kuwaka kati ya Rayvanny lakini pia na Paula. Sasa wengi wanasema kwamba kwa GYGY Money ni kama vile ameamua kuingilia ugomvi, yani GYGY Money ameamua kuingilia ugomvi. Sasa ipo hivi, baada ya Paula kuweza kuposti kupitia Insta story yake ujumbe ambao unasomeka hivi. Hapa alikuwa akimjibu Rayvanny Vanny Boy na caption ambayo inasomeka hivi: pumbavu kabisa, tena nilikuwa nasubiria sana uongee, yani najuta hata kukufahamu, maana wewe ndo umesababisha dunia nzima inione mimi malaya na mtu mbaya. Bora hata ningekaa na bikra yangu, ulisababisha nitukanwe na dunia nzima kisa upuuzi wako. Nilionekana nimeiba mwanaume wa watu, wakati ni wewe na pua lako kubwa ulinifata ukisema image yako isitumike. Uliwaza wakati unachezea watoto wa watu. Mzee, nimekuvumilia sana, just nyamaza, maana mpaka leo hii wewe kunguni ndo unanipa kazi ya kuwaonyesha watu mimi siko hivyo wanavyonifikiria. Sasa hapa ambapo Paula amezungumzia kuhusiana na Rayvanny kumharibia usichana wake, ni kama vile GYGY Money akaamua sokes, ngoja aweze kupita nayo kupitia upande wa Insta story. Sasa asikia GYGY Money wewe ambavyo ameweza kuandika. GYGY Money ameandika hivi: Bikra, zeni akaweka na zile alama kama za kuuliza, anazungumzia ile alama ya kuuliza, yani kama vile anauliza bikra. So akaendelea tena, bikra gani tena nyie, nipo studio naandaa albamu, kuna nini huko? Akaweka alama ya kuuliza, zeni akaweka na emoji ya mshangao. Bikra ni nini na inatolewa wapi na ipoje? Nataka majibu. Na kwa nini mtu uchukue bikra ya mwenzio kirahisi hivyo? Mrudiane kila kitu, mkiachana msichambane. Nasikia pamoto huku, wasipelekane polisi tu enjoy. Amen. Zena akamaliza hivyo. GYGY Money ni kama vile mashabiki wamemtafsiri kwamba GYGY Money anataka kuingilia ugomvi, yani amejaribu kuingilia ugomvi, na wewe ambavyo mashabiki wanamfahamu Paula vizuri, ni kama vile atakuja kumjibu kwa ile ambalo GYGY Money ameweza kuliandika. Na ukitazama vizuri wewe ambavyo GYGY Money ameandika ni kama vile anashangaa, inawezekana vipi bwana? Yani ni kama vile aamini kama Paula anaweza kawa kwamba alikopo nayo, sijajua kwamba GYGY Money alikuwa anamaanisha kitu gani hivi, lakini jinsi ambavyo Paula ameandika kwamba Rayvanny ndo mtu pekee ambaye amemharibia usichana wake ni kama vile kinamshangaza GYGY Money. Yani GYGY Money ni kama vile aamini hivi, lakini ni kama vile anabaki na maswali na inawezekana vipi bwana Rayvanny, nini kitu gani kinakuwa hivyo? Sasa ni yale ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Sasa ngoja tusome kwa comment kwa ile ambalo GYGY Money ameweza kuliandika. Je, mashabiki wamejibu vipi? Kuna huyu jamaa, kuna huyu anajiita Egi anakuambia nimejaribu kuvaa viatu vya P Funk, miguu yangu imevimba. Yaani ni kama vile amejaribu kuvaa viatu vya babake na Paula P Funk Majani. Sasa kwa namna moja ama nyingine Egi anahisi kama miguu yake imevimba, yani viatu vimembana sana na kupelekea amevimba. Sasa comment ni nyingi sana, lakini kuna huyu anaitwa Dole anakuambia Rayvanny kumbe ndo alimharibia usichana Paula, sio sisi tulikuwa tujui. Endeleeni tu kumwaga mboga, sisi tufahamu mengi, tufahamu zile siri za ndani. Leo tupo pamoja na nyinyi mwanzo mwisho. Ni kama vile mashabiki wanaenjoy kwa hichi ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii kati ya Rayvanny na Paula, kwa sababu siri nyingi za ndani zinamwagwa rasmi. Hivi ulikuwa unafahamu kama Paula usichana wake ulitolewa na Rayvanny? Sasa hizi siri za ndani zinatoka kwa kuanzia jana mpaka leo kupitia mitandao ya kijamii. Tunasema kwamba mtandaoni kwa moto. Kuna huyu anajiita Rose anakuambia nampenda sana Gigi, sema nipo upande wa Unyakyusani, yani yupo upande wa Rayvanny, anasimamia na upande wa Rayvanny. Sasa kuna huyu anajiita Bobo anakuambia nilitaka hata mimi kushangaa, inawezekana vipi bwana? So ni kama vile anamsupport Gigi kwa kile alichokiandika. Huyu anajiita Ilal Queen anakuambia Gigi chizi nyie. So ni kama vile anaendelea kukazia kwa vile ambavyo GYGY Money ameweza kuandika. So kwa Ilax anakwambia mbona upande wa kiumeni au shambuliwi, game limekuwa gumu hili. So kuna wewe anajiita Gift anakwambia ila Gigi Ameshaona ile pari ya Rainbow, so ndo akaamua kuja na ujumbe kama huu hapa. So hii ni kubwa ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii, ni kama vile GYGY Money ameamua kuingilia kati ili ambayo inaendelea kati ya Paula lakini pia na Rayvanny, bila kumsahau Fahyvanny, baby mama wa Rayvanny, na tusubirie kuona kwa sababu tunafahamu kwamba Paula bwana ashindwi, atakuja kumjibu GYGY, na wengi wanatamani kufahamu, je, Paula akimjibu GYGY ya hau kwa GYGY atachukulia? Kwa sababu GYGY naye tunafahamu kupitia mitandao ya kijamii ni mtu ambaye apoi. Sasa tunasubiria kuona mashambulizi. Je, Paula atakuja kumjibu GYGY ama ndo itakuwa ndo mwisho? E bana, hii hapa ni Binti Kigoma TV, tufuatilie kupitia mitandao ya kijamii. Milete Jackson Jambele Bizman, inakuwa imekaa safi kabisa.